Unajisikiaje?
Vizuri.
Unajisikia vizuri?
Ndio.
Sasa juzi tuliongea hapa mimi na wewe na nilikuuliza baadhi ya vitu. Kitu kimoja ambacho nilikuuliza kwamba mimi na wewe huwa ni wapi ambapo huwa tunaenda pamoja. Ukasema kanisani. Ndio.
Ndio.
Na nikakuuliza pale kanisani kitu gani ambacho huwa unakipenda zaidi?
Kukaa.
Uliniambia unapenda kukaa.
Ndio.
Na kuna kitu kingine ambacho ulisema unapenda. Ulisema unapenda kufanya nini?
Kuimba.
Kuimba. Na ukasema pia kuna kitu kingine pia uliniambia unapenda. Ulisema unapenda nini?
Kuondoka.
Kuondoka. Kumbe hujasahau. Nilifikiri umesahau kwamba uliongea kitu gani. Kumbe uliongea kutoka moyoni, eh? Sasa mimi nataka ubadilishe kidogo. Katika vitu vitatu hivyo niambie unapenda. Uniambie unapenda kukaa, unapenda kuimba, unapenda kuondoka. Vitu viwili mimi sivipendi. Sipendi useme unapenda kukaa. Sipendi useme unapenda kuondoka. Kwa sababu unakumbuka mimi nilisema huwa napenda kusoma Biblia.
Ndio.
Na ukaniambia hata wewe utakapokuwa mkubwa utakuwa unapenda kusoma Biblia. Ndio?
Ndio.
Sasa kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Daudi. Huyo Daudi.
Daudi.
Huyo Daudi alikuwa ni mfalme.
Mfalme.
Alikuwa ni mfalme. Unajua tajiri?
Ndio.
Yaani alikuwa na vitu vingi, lakini akasema yeye anapenda kukaa nyumbani mwa Bwana, yaani kanisani, anapenda kukaa kanisani. Sasa kukaa kanisani kwa maana kwamba yani kutumia kuwepo kanisani kwa muda mrefu. Kwa hiyo uliniambia unapenda kuondoka.
Aha.
Uliniambia unapenda kuondoka. Sasa sipendi useme unapenda kuondoka. Napenda useme mimi napenda nikae kanisani siku nyingi, nikae kanisani muda mrefu. Hicho ndio mimi nataka. Napenda uweze kuwa hivyo. Okay, sasa shuleni, hivi shuleni unapenda kufanya nini?
Kusoma.
Kusoma, eh?
Ndio.
Kitu gani kingine unapenda shuleni?
Kucheza.
Kucheza?
Ndio.
Ah, michezo bwana usicheze sana.
Haya.
Ukicheza sana unakuwa huelewi.
Mimi nachezea bembea.
Au unachezea bembea?
Ndio.
Okay, sawa. Unacheza bembea, unachezea bembea kidogo, baadaye unaenda tena kufanya kazi za mwalimu, si ndio eh?
Ndio.
Okay.